Nimefika hapa kwa hii barabara yenu. Hii barabara ilikuwa mtihani mkubwa, si ni kweli? Lakini uzuri kwa ushirikiano wa wale waegezaji wenu wa hapa, county government yetu ya Kilifi, wizara yetu ya madini ikiongozwa na Hassan Joho na wizara yetu ya barabara, sasa hii barabara yenu inatengenezwa. Na mimi nataka niwaeleze wale wote, hii barabara tukifikisha mahali tunafikisha, mpaka tuisukume, mpaka tuhakikisha kwamba hapa tunaondoa vumbi, wananchi waweze kutembea kwa barabara ya sawasawa, turahisishe usafiri, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, wafanyabiashara waweze kufikisha mazao yao sokoni na Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Jaribuni, tumekubaliana? Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutawatengenezea tena hii barabara kutoka kwenu mpaka kule Mombasa. Na tulisema kutoka Nyali Bridge tutaweka dual carriageway mpaka kwa Kashengo hapa chini. Hiyo barabara tayari mnaona inatembea kwa kasi, na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Kilifi. Pia nimesema sasa hiyo barabara ikifika pale kwa Kashengo tutatafuta namna ya kuisukuma dual carriageway ifike mpaka hapa Vipingo, ndio ile viwanda zitakuwa hapa zitapata nafasi ya sawa na ya haraka ya kupeleka mali yetu kutoka hapa, ili tuwache kutumana raw materials. Kwa muda mrefu chai yetu, kahawa yetu, minerals tulizo nazo, avocado inaenda ng'ambo bila ya kufanyiwa processing. Na tumesema ili nafasi ya ajira ipatikane Kenya, tunataka hiyo mambo ya viwanda iwe hapa Kenya. Tuuze mali yetu ikishafanyiwa value addition, ikishafanyiwa processing, ajira zipatikane hapa na wale wakulima wetu waweze kupata pesa zaidi. Mnanielewa watu wa Kilifi jameni? Tuko pamoja? Vile vile, mbali na hiyo special economic zone tumekubaliana tunajenga hapa kwenu.